Crazy Rocket now available on PMBet.
Pambano hili tunatarajia lifanyike siku ya Idi Pili, na tunasema hii ni maalum kwa ajili ya Wanaruangwa kwa sababu Wanaruangwa hawajawahi kupelekewa mchezo wa ngumi pale. Kwa hiyo kauli mbiu yetu ni kwamba hii ni zamu ya Wanaruangwa sasa hivi, na ni special kabisa kwa ajili ya Mheshimiwa Mbunge na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yeye mwenyewe ndio mwenye mapenzi hayo ambayo ameyahitaji ayaone pale yanafanyika mjini Ruangwa. Na pambano letu hilo litakuwa na mabondia kama mapambano 10. Tutachanganya Dar es Salaam na Ruangwa yenyewe na viunga vyake kwa maana ya Nachingwea na Masasi. Lakini main card itakuwa ni Karim Mandonga dhidi ya Saidi Mbelwa, mwamba mkongwe mkazi wa Chanika. Yeye bado anaendeleza uhasama na Mandonga kwa sababu last time walitoa draw pale mkoani Bukoba. Sasa anasema Mbelwa kwamba unapotoa draw ina maana kuna asilimia chache tu za kushinda. Kwa hiyo akasema Mopao, nipe huyu mtu, kwa kuwa nilitoa draw mara mwisho, basi safari hii nitamgaragaza. Lakini Mandonga pia naye pia ana kauli yake, anasema kwamba nikikupiga nimekupiga, ukinipiga nimekupiga. Sasa inawapa hasira sana mabondia kwa sababu nikikupiga umenipiga. Sasa safari hii Mbelwa nadhani atafanya kitu gani, ataongea mwenyewe wakati ukifika. Lakini pia tuna mapambano mengine ya utangulizi. Kutokana na muda hatuwezi kuyataja yote, lakini support card itakuwa kati ya Stumai Muki na Sofia Ramadhani. Simama, simama ukoone waandishi wa habari. Huyu ni Sofia Ramadhani atapambana na Stumai Muki. Pambano itakuwa raundi 8, ni non title. Na vile vile Salim Mbelwa na Mandonga itakuwa ni non title vile vile, lakini ni pambano lenye uhasama mkubwa sana kwa sababu draw ya mwisho haikumpendeza sana Said Mbelwa. Kwa hiyo ana hasira za kutosha, ataweza kufanya kitu kikubwa sana safari hii. Lakini vile vile nichukue fursa hii kuwashukuru waandishi wa habari wote. Mmekuwa mkitubeba watu wa tasnia ya ngumi kutangaza mchezo wetu. So far mchezo wetu unafika kasi kubwa. Lakini shukrani za kipekee pia niwashukuru sana PMBet na PMTV kwa kuthubutu kuingia kwenye tasnia ya ndondi na kuweza kutoa mchango wao. Tunawashukuru sana kwa sababu wameanza na mapromota wengine. Mimi nimekuwa promota kama watano hivi au wanne, lakini uthubutu wao sisi tunashukuru na hakika tutafika mbali na PMBet.
Wanne. Waalaikum salaam.
Kwa majina naitwa Sofia Ramadhani Hamisi, ni mkazi wa Dar es Salaam.
Sauti.
Saumu kali jamani. Kwa majina naitwa Sofia Ramadhani Hamisi, ni mkazi wa Dar es Salaam. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, cha pili napenda kumshukuru promoter alionipa ili pambano, na kwa kuwa sio mwongeaji sana, na kwenye hii kazi yetu haturuhusiwagi kuongeaga sana. Kubwa tu napenda kuwakaribisha mashabiki na wenyeji wa Ruangwa, basi wakaribia kwenye hili pambano. Asanteni sana, sina mengi zaidi ya haya.
Katibu mkuu wa chama cha waamuzi wa ngumi za kulipwa. Kuhusu mambo ya waamuzi, katikati kulikuwa na malalamiko mengi tu ambayo yakafanya hata sisi kama chama tuwajibike kwamba pamoja mengine malalamiko labda yana haki, mengine hayana haki, lakini tukaona kwamba na sisi lazima tuwajibike kwa njia moja nyingine. Kwa hiyo wiki iliyopita tarehe 9 tumefanya semina ya waamuzi, yaani tumefanya refresher course ya waamuzi katika masuala matatu. Tumefanya upande wa kwanza ethics, tukafanya vile mambo ya ujaji na urefari. Kwa hiyo na sisi naamini kwamba katika semina tuliofanya tumepata krimu ambayo tutampelekea nani waziri mkuu ili aone kwamba ngumi kweli ziko sawa sawa, kwa sababu kama mara kwanza ndio zinapelekwa ngumi huko, na sisi kama waamuzi vile vile tunategemea kwamba tutufanye kazi kwa weledi mzuri, watu wapende ule mchezo, kwa sababu Waamuzi vile wanaweza kuchangia sana kuharibika kwa mchezo kama wakiwa pole sana, wakiwa kali sana. Kwa hiyo sisi kama waamuzi nafikiri tutapeleka cream. Tumekuwa na kawaida ya kupeleka kama gurudumu, kwamba gurudumu iliende ili gurudumu iliende huko, lakini hapana. Kwa hii kesi maalum hii hapa tunaona kwamba tutapeleka, tutachagua watu ambao tunaona kwamba hata kama wakienda huko nani wataweka image, wataweka picha ya mchezo vizuri. Wachezaji naamini Mandonga yuko na mwenzake watapigana, lakini kama hakuna mtu wa control pale itakuwa wataharibu ule mchezo. Kwa hiyo kwa upande wetu kama waamuzi imeenda vizuri, nafikiri tutapeleka tena vizuri. Lakini vile ingawa sikuambiwa hilo, lakini nikafurahi alivyoongea Stumai Muki na mwenzake. Sasa Stumai Muki wanapiga piga kelele hapa ili kuwe na maana wacheze bingwa aina fulani. Kwa kuwa mimi natokea kwa ndio CEO wa Pugilist Syndicate of Tanzania wa PST Titles, kama promoter ataona sahihi, mimi nitatoa ofa wacheze ubingwa wa PST ili watu akiweko pale mgeni rasmi awe na kitu cha kumpa mtu, sio kwamba akishashinda tu mtu haendi pale akavalishwa mkanda pale. Tumejitahidi, tumetengeneza mkanda wa Mama Samia, lakini tunajitahidi vile vile na kama waziri mkuu atakuweko, naye tutamtengenezea mkanda maalum, naye tumpe mkanda kwa ajili ya shughuli aliyofanya. Asanteni.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Majina ninamfahamu kama ninavyofahamu, naitwa Dr. Hadija Hamisi Mcheni, daktari wa kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa. Nimekuja kuwakilisha leo kamisheni kwa sababu upande wa afya, kama kawaida yetu, mabondia nitahakikisha kwenda Ruangwa watakuwa salama kama inavyosema sheria yetu, siku 14 kabla ya kucheki afya, ya kwenda kwenye pambano watacheki afya. Kwa hiyo na imani nawaambieni, watakapokwenda Ruangwa, waziri mkuu nyumbani kwake kwenye jimbo lake, mabondia watakuwa wana afya, kwa sababu imetokea tatizo kubwa, wanasema mabondia kwa nini wanaanguka ulingoni, labda wachekiwe afya. Hapana, mabondia wanachekiwa afya na tuko makini sana kwenye hili swala la afya. Kwa hiyo kuanguka ulingoni kwa mabondia isiwatishe wazazi, isiwatishe wananchi kusema labda wana matatizo. Hapana, wanakuwa kwa afya. Sehemu yote tunafahamu mchezo wa ngumi ni mchezo wa hatari, lakini matukio ya kutokea ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo tusiwatishe sana. Kila bondia anayepanda katika ulingo, bondia anakuwa yuko ana afya nzuri. Kwa hiyo nawahakikishieni nitapeleka mabondia wote Ruangwa wakiwa na afya njema. Karibuni Ruangwa, asante PMBet, asante TBRC, asante wadhamini wote, asanteni waandishi wa habari.
Asante sana kwanza kwa swali zuri ambalo uliniuliza. Na pia nipende kusema si kwa muda mrefu, ila kutokana na watu wengi walikuwa washazoea Azam TV, ila sasa hivi wamejitokeza tena na PM Betting. Kwa hiyo sasa hivi tutakuwa tunapata kuona, kwa sababu nimecheza mwaka jana, ilikuwa mwezi wa 7, nilicheza na Dorotea. Kwa hiyo ni miezi michache ambayo sikucheza. Na kusema ni kipimo sahihi kwa bondia, mimi sichaguagi bondia. Bondia ni bondia yoyote ambaye ninaeletewa, akikubali kusaini huwa anacheza naye. Kwa sababu mabondia wengine wakisikia Stumai Muki, mwingine anakuwa anakataa. Au aiza kukataa kwake atahitaji hela nyingi, lakini unajua kabisa huwa anakataa. Mimi nipende kumpongeza kwanza Sofia kwa kusema ngoja nitie na mimi nguvu zangu na kuonyesha uwezo wake au uthubutu wake. Kwanza napenda kumpongeza sana, hongera sana kwake kwa sababu anakutana kweli na bondia ambaye ni mkongwe, ambaye kama umemzungumzia Leila, sijui ni Leila gani, kwa sababu kama Leila Yazidu nishacheza naye na nisha kumpiga. Kwa Tanzania mimi naamini hakuna bondia ambaye ananisumbua. Kwa amini kama mapromota wapo, wadau wapo, kikubwa ni kusaini, sio kuleta maneno maneno. Mimi huwaga nataka kazi juu ya kazi. Kama wanakuja mikataba inakuja, tunasaini, tunaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo Sofia nimempongeza sana kwa kusema kusubutu, kwa sababu hata mimi mechi yangu ya kwanza nimecheza na bondia ambaye ni mkongwe, Sarafina Julius. Yeye alikuwa na mechi 5, mimi ndo na mechi ya kwanza. Lakini nikaonyesha uwezo wangu na raundi ya kwanza mkono ulivunjika. Lakini amini nilitumia mkono mmoja, lakini mpaka nikampiga na nikawa nimeshinda mechi. Kwa hiyo kwa hilo mimi napenda kutoa pongezi kwa bondia chipukizi kwake kwa kusubutu kutaka kucheza na dada yake. Asanteni sana.
Jamani, tumemsikia Stumai Muki, yeye ni bondia mkongwe, lakini kwenye ngumi kuna watu ambao chini yako nao wanataka nafasi ulionayo. Kwa hiyo niendelee pia Kupiga msumari kwenye pongezi alizotoa Stumai Muki kwa bondia, kwa sababu mabondia wa chini huwa wakiona bondia yuko juu tayari anakuwa na hofu naye, lakini yeye amethubutu. Naamini pengine inaweza kawa bahati yake siku hiyo Stumai Muki akalala na yeye pia akapata jina hapo hapo, kama ilivyotokea Uingereza kule kwa ndugu yetu bondia wetu Mwakinyo. Wazungu hawakutarajia kile ambacho kimetokea, lakini ndio umaarufu wa Mwakinyo ukaanzia pale. Kwa hiyo Sofia Ramadhani pia ni nafasi yake sasa. Maana kumpiga Stumai Muki tayari utatreni nchi nzima na mipaka ya nchi yetu. Lakini niwaambie tu waandishi wa habari, pambano hili lina asilimia 80, zaidi ya asilimia 80 tayari maandalizi yote yamekamilika. Imebaki tu 20 ambazo za kumalizia tu mapambano hayo. Kwa hiyo tuombe Watanzania dua zenu ili jambo liweze kukamilika. Maana kama mnavyojua tunapoandaa mapambano haya tunaweka ajira kwa vijana wetu wajipatie kipato chao na vile vile waweze kuongeza renki zao kwenye box rank. Bondia anapoongeza renki yake basi ndivyo anavyopanua soko lake. Kwa hiyo hii pia ni fursa kubwa sana kwa vijana wetu. Mimi baada ya kusema hayo nadhani niwashukuru tu kwa ujio wenu. Naomba hizi habari mzisambaze vile ambavyo mna utaalamu wenu, ziwafikie walio wengi waweze kujua Ruangwa tuna kitu gani kule. Asanteni sana.